Kristo ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Yesu ni mwema.
Hakika Mungu wetu ni mwema. Tunataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ya siku hii ya leo tarehe 22 mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Washukuru Mungu amekuwa mwema kwa sababu kufika mahali tumefika sio kwa sababu ya bidii yetu, ni upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Tutaweza kumuuliza mchungaji aweze kutufungulia kwa maombi.
Basi natushukuru Mwenyezi Mungu, twaliinua jina lako, tunasema asante kwa wakati huu mwema ambao umetupatia Jehova. Asante kwa sababu ya siku hii njema ambayo Mungu Baba umefanya. Tunafurahia kuwa katika uwepo wako katika nyumba yako Yesu Kristo. Na Baba, tuombe ya kwamba uzidi kujidhihirisha miongoni mwetu tunaponyenyekea mbele zako. Tunaomba kuinuliwa nawe na hata kujengwa nawe na hata kuletwa karibu nawe Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya kutupatia fursa hii njema ya kuwa katika uwepo wako. Tutakase Mungu Baba na damu yako takatifu. Baba, lolote ambalo litafanya Mungu Baba sifa zetu zisikujie wewe na hata kukubalika mbele zako, tuomba Mungu Baba tutakase na damu yako takatifu. Baba, tutakase dhambi zetu zote, na Mungu Baba utusaidie ili tuwe kile ambacho wewe utakacho tuwe Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunakuhimidi na tunakuabudu na tunakushukuru. Ni katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, Zaburi yetu ya leo ni ya 116. Psalms 116. Na kama mmepata nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa kuwa hivyo nitamuita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Nikalitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, na naridhika akaniokoa. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana ameniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Na liamini, kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitalipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umefungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako e Yerusalemu. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo.
Ni Kutoka 4 kuanzia mstari wa 27 hadi 31. Alafu tutaenda kuanzia 5 mstari wa kwanza. Nitasoma.
Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu, akabusu. Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende nayo, na ishara hizo zote alizomwagiza. Musa na Haruni wakaenda wakakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akizifanya zile ishara mbele ya watu. Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. 5 mstari wa kwanza. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Na hiyo ndiyo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Wahibrania 13 kuanzia 16 hadi 21. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Watiini wenye kuwaongoza na wenye kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoka hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafai nyinyi. Tuombeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Nami nawahisi zaidi sana kufanya hayo, ili nirudishwe kwenyu upesi. 20. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. 21. Awafanye nyinyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu limpendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Amina. Hiyo ndiyo somo la pili.
Shukrani kwa Bwana.
Masia unatupenda, Baba pokea sifa. Masia umetulinda, Yawe pokea sifa. Baba, Baba pokea sifa. Baba, pokea sifa, unastahili pokea sifa. Wewe Fananishwi, kwa maana wewe ni mwema katika maisha yetu, wewe ni mwema siku hii ya leo. Na kwa kweli Mungu Baba, twaja mbele zako, tunanyenyekea mbele zako tukiomba Mungu Baba utujenge, utuongoze. Yesu Kristo, neno lako liendelee kuwa hai ndani ya maisha yetu, na Mungu Baba, wakati huu tuweze kukutukuza na hata kukuheshimu. Ni katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Namtukuza Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo ametupatia. Ni siku njema na hasa kwa pamoja nanyi tena. Nashukuru Mungu, nashukuru kwa sababu ya fursa hii ya kuwa pamoja na kila mmoja wenu, na pia nashukuru ya kwamba Vika aliona ya kwamba program ya leo iweze kunielekeza upande huu wa Kanuku CBL, na kwa hivyo ninashukuru Mungu. Nimeokoka, nampenda Kristo, ni mwokozi wa maisha yangu, anaendelea kuniongoza na hata kunijenga na kunisimamisha katika wokovu wake, na hasa wakati huu kuna changamoto nyingi sana ambazo kabisa zinatikiza watu. Ninaamini ya kwamba ataendelea kunishikilia na kunipatia neema ili niweze kumsifu na kumwabudu na hata kumkaribia zaidi, kwa sababu yeye ni Mwokozi wa maisha yetu. Na ninaamini ya kwamba kwa wote ambao wanamuita, amesema ya kwamba alikuwa amenikumbusha vile ambavyo alisema ya kwamba atakuwa pamoja na sisi hadi mwisho wa dahari. Amen. To the end of the ages, ya kwamba atakuwa pamoja na sisi na ya kwamba kwa kweli atatuhimiza, atatushikilia, atatuonyesha neema yake na rehema zake. Na kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba anatembea pamoja na kila sisi mmoja wetu, na anajua hizi changamoto zote, na yeye hashindwi, yeye hachoki, yeye hatuondokei, anatukaribia ili tuweze kumtukuza. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Reverend Faith Gathu, nampenda Kristo, na nashukuru kwa CBL. Ninataka kusoma neno katika kitabu cha Joshua, mlango ni wa kwanza toka mstari wa kwanza hadi 11. Na Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi ni wapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapo pakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyo mwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapo kuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyo kuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari wa moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote iliyokuamuru Musa, mwamuru Musa mtumishi wangu, usiiache.
Kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana. Kila doke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo, mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, na maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapo Bwana Mungu wenu mpate kumiliki. Huo ni mstari wa 11, na hilo ni neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Basi ningetaka kunena neno kupitia kwa maneno haya ya Joshua aliyonenewa na Mungu Joshua, kwa maana Joshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtumishi ambaye alifanya kazi pamoja na Musa, na wakaweza kutembea pamoja, Musa akiwa amehudumu katika huduma aliyoitwa na Mungu kwa miaka 40, na akaweza kuongoza hawa watu kutoka Egypt akawaleta mpaka mahala ambapo walikuwa wamefika ili waweze kuvuka mto Jordani waingie kule Kanani. Na kwa hivyo hapo yeye akafariki, akaondoka Musa, na walimjua Musa akiwa mtu ambaye ni kiongozi ambaye alimfuata Mungu na kiongozi aliye hamtii Mungu, kiongozi pia aliyepata changamoto nyingi sana alipokuwa anaongoza hawa watu. Na yeye Joshua pia alikuwa witness ya kile ambacho Musa amepitia pamoja na hawa watu, na alikuwa pale akimsaidia Musa. Alitembea na Musa akimsaidia, akiongea pamoja na yeye yale alikuwa anamsaidia kuongea kwa hawa watu. Kwa hivyo aliona vile ambavyo Musa alitembea na Mungu. Na sasa pia Joshua inasemekana miaka 30 pia yeye aliongoza hawa watu akiwaelekeza, akiwasaidia kumiliki Kanani, kwa maana Kanani pia kulikuwa na wengine ambao wanaishi kule na ni watu ambao kabisa hawakumjua huyu Mungu ambaye ni Jehova, ambaye ni Mungu wa watu wa Israeli. Na kwa hivyo uongozi wake ulikuwa ni wa kupambana na vita, vita ambavyo vilikuwa ni vikali, na pia vita ambavyo vilihitaji uwepo wa Bwana na pia nguvu za Bwana na kuelekezwa na Mungu katika maisha yake. Na kwa hivyo kama kiongozi, na kwa sababu alikuwa ameitwa na Mungu, ni lazima angemtii yule aliyemuita. Bwana asifiwe. Hangeenda na afanye kuwa ya kwamba yeye ni kiongozi sasa abadilike awe kiongozi kama wale ambao wako Kanani. Lakini Joshua alijua kama tu vile ambavyo Mungu alimuongoza Musa, ni lazima hata yeye angetii neno la Bwana. Ni lazima angetii yule aliyemuita. Ni lazima angerecognize huyu Mungu aliyemuita, kwa maana anaongoza watu wake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo uongozi wake ulikuwa ni uwe tofauti sana na wale ambao wanaingia kule Kanani wawapate, na iwe ni tofauti sana kwa maana pia amepata mentorship kutoka kwa Musa. Na kwa hivyo ingekuwa ni muhimu sana huyu kiongozi aweze kufuatilia na hata kuwa na focus ili aweze kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi, kwa sababu yeye hajui ni nini iko Canaan, hajui vile mambo itakuwa, anafuata uagizo wa Mungu. Na kwa hivyo kuna shauri ambazo Mungu alikuwa anampatia akimwonyesha kwamba ukifuata Hivi ambavyo ninaanza na wewe na ninakwambia, basi utaweza kufikisha hawa watu upande ule mwingine. Bwana asifiwe. So in other words, Joshua ni lazima angetii Mungu na pia ni lazima angemwamini. Ni lazima angeamini Mungu ya kwamba he knows what he is doing na anajua kile ambacho anamwambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wangeona ya kwamba huyu kiongozi wao anatashwishwi, hata wao wangepoteza njia. Hawangeweza kufika pale kwa sababu hata yeye angekuwa amedhoofika na ameanguka. Na kwa hivyo wakati huu ikawa ni wakati wa testing kali sana, kwa sababu the real thing itaweza kuonekana watakapofika pale Kanani. Na kwa hivyo ikawa ni mwanzo mpya, mwanzo mwingine, ili waweze kuendelea na safari walioianza kule Egypt. So they started it a very long way before. Na sasa wako katikati, tunaweza sema wako katikati, lakini bado hawajafika, ni lazima wanaendelea ili waweze kufika. And I saw tu, nikaona ya kwamba hii pia kabisa inalingana sana na mwenendo wetu kama Wakristo na safari ambayo tuko nayo, na hata mbio ambazo tunakimbia za Ukristo, kwa sababu we are in a race ambayo ni spiritual. Bwana asifiwe. Na ambayo inaguza the physical, ile ambayo tunaishi hapa, matendo yale ambayo tunafanya hapa duniani inafaa ilingane na vile ambavyo Mungu anatuelekeza ili tuweze kumaliza safari hii. Kwa hivyo tuko kwenye safari, tuko kwenye mbio. Biblia inatuambia katika Korintho, na sasa safari hii inahitaji tuwe na Yesu ndani yetu, inahitaji tuweke Mungu karibu na sisi kwa sababu hatuwezi peke yetu. Na kwa hivyo jambo la kwanza tunakumbushwa siku hii ya leo, na ninaongea kuhusu kuelekezwa na Mungu, God's directives. Haleluya. Bwana asifiwe. Hali ya kuelekezwa na Mungu. Na basi Mungu akaweza kuweka uhai wake na hata neno lake na pia nia yake ndani ya Joshua ili aweze kuchukua the vision ya Mungu, aweze kujua kwamba Mungu ana maono, na sasa yeye Mungu ameshare maono yake na huyu kiongozi, na alikuwa ameendelea kushare hii maneno na Musa, na sasa kule wamefika ni tofauti na kule walitoka. Kwa hivyo hawawezi kufananisha Canaan na Egypt, na hawawezi kuleta maneno walijua Egypt walete huku Canaan. Bwana asifiwe. Hata hii safari ndio waweze kufika, hawawezi kuapply yale mambo ambayo walijua wakiwa Egypt. Sasa hii ni kama shule ambayo wanajifunza jinsi ya kutembea na Mungu, wanajifunza jinsi ya kutii kile ambacho anasema, at the same time wanaelekea mahala fulani. Kwa hivyo hawako idle. Na kwa hivyo ninataka kuamini ya kwamba hata sisi katika mienendo yetu, katika safari hii ya wokovu, safari hii ya maisha hii kabisa, kuna mengi ambayo tunajifunza. Kuna kule ambako tumetoka, kuna ushuhuda ambazo tunazo ambazo tunaweza sema kwamba Mungu ametenda katika maisha yangu, amenifikisha mahala hapa, amenifunza a few other things ambazo pia mimi naweza kuwabariki wengine, hata naweza kushuhudia ya kwamba Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya, amenitendea. Na kwa hivyo tuna hiyo testimony na tuna hiyo kabisa hali ya kuweza kujua ndani yetu. Kwa hivyo tunajua ya kwamba hatuko mahala ambapo hapafai. Tunajua kwamba tuko katika njia inayofaa ambayo ni ya Ukristo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukiwa hapa kanisani tunasikiza neno, we are not lost, hatujapotea. Tuko mahala ambapo panafaa na tuko mahala ambapo Mungu amefanya ordination, ameordain. Bwana asifiwe. Tuko mahala ambapo Mungu ameweka kibali. Tuko mahala ambapo Mungu amepitisha Na amesema hapo panafaa. So it does not matter who else out there says that we are in the wrong place. Hallelujah. Haijalishi vile pia shetani anasema, kwa maana shetani pia ana maneno yake ambayo anasema kwa watu wa Mungu, na maneno yake ni ya kuharibu na kusambaratisha na kuiba na hata kuua. Bwana asifiwe. Hata yeye ako na opinion. Even the devil has an opinion about the church and God and the things that God is speaking to his people. Bwana asifiwe. Na opinion zake kabisa ni za kuharibu na hata kuangamiza, na ni opinion ambazo kabisa haziwezi kufuatwa na watu wa Mungu, lakini kuna watu wanaweza kuzifuata, na hao ni wale wanamfuata shetani. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kuna kategori mbili, na kwa sababu kuna kingdom mbili, na falme hizi mbili ni falme ambayo inamfuata shetani na ufalme ambao unamfuata Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hatuna ufalme mwingine wa katikati. You are either on God's side or even the devil's side. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunahubiri injili kwa sababu this is a reality, si mambo ambayo iko imagine. Bwana asifiwe. Kwa maana Kristo alikuja na akatuwezesha kujua vizuri sana ili tusiwe na mistake ya kuweza kufanya opinion zetu ambazo hazitatusaidia. In otherwise, Mungu alitaka sisi tuweze kujua na tuweze kuelewa na tuweze to get it right. Bwana asifiwe. Hakutaka ukuwe confused ati unajaribu kutafuta ni kama ya kwamba unacheza hizi games huwa zinachezwa na ni lazima ucheze uweze kujua yule mwingine amekufanyia nini, amekufunga, amekupitisha, hizi kama karate. Na kwa hivyo kuna confusion, kuna mambo mengi inafanyika ya confusion, hata mambo ambayo ni ya mapepo ni ya kuleta confusion. Lakini katika ufalme wa Mungu kabisa, Mungu haelekezi watu wake na hali ya kuchanganyikiwa na confusion. Anaelekeza watu wake na hali ya kujua, kuelewa na pia kufunzwa na hata hali ya kuweza kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu ama hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka kupatikana na watu wake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu angetaka tujue siku hii ya leo kama alivyomwelekea kesha Joshua vizuri sana, hakutaka yeye akuwe confused ili asiconfuse hawa watu kwa maana ni wengi sana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hakutaka afanye guesswork, na ndiposa alimweleza akampatia a scale ya vile ambavyo ataweza katika mambo ambayo atafanya, ile njia ambayo atakapitia ili aweze kuaccomplish hii vision ambayo Mungu ako nayo. Kwa hivyo akamwelekeza akamwambia ya kwamba ni vizuri aweze kutii neno la Bwana, aweze kulijua na kulitii, na asiondoke kwenye kushoto ama kulia, aweze kuondoka mbali na neno ambalo Mungu ananena na ambalo linajulikana na ambalo limesomwa katika scrolls zile walikuwa na maybe wanaelewa neno ambalo walikuwa nalo kabisa. Akaelekezwa kwamba neno litahitajika sana katika vita hivi, kwa maana uongozi wake ulikuwa una entail mambo ya vita. Haleluya. And sisi kama Wakristo tuna vita vya kiroho, tuna vita vya maisha. Kuna changamoto kali sana zinatukujia na zingine pia sio kali, tunazielewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunahitaji kujua katika majira haya tunahitaji neno la Bwana. Sio wakati wa kuondoa neno la Bwana, sio wakati wa kutotii neno la Bwana ama kusema you don't need it. Sio wakati wa kusema kwamba huhitaji Mungu katika maisha yako. Haleluya. It is dangerous in this particular season and time, katika majira haya kusema ya kwamba wewe hauhitaji Mungu na kusema ya kwamba wewe hauhitaji wokovu. Huu ndio wakati ambapo tunahitaji uamsho wa Roho Mtakatifu ili tuweze kushikilia neno vizuri sana, ili tuweze kuwa na msingi ambao hautingiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno hili linatusimamisha tukiwa ndani yake kama msingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vibaya sana Mkristo kusema kwamba anataka kuondoa msingi wake aende afanye mambo mengine alafu arudi.
Kuondoa msingi ni kusema kwamba wewe unataka kutumbukia na kuondoka na kupotoshwa na hata kuondokea wema wa Bwana na neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hii nyumba for example, unaweza kusema ya kwamba unataka kufanya repair, uondoe hii wall hapa na iondoke na hii mabati ishikiliwe na some pillars, na ufanye ile kazi unataka kufanya, uweke ile wall unataka kuweka, alafu sasa tena uweke pillar zako, and you will get away with it. Bwana asifiwe. Unaweza sema utaweka dirisha, utoe hizi dirisha zote na uweke zingine, and things will still work. Lakini wakati utasema kwamba utaondoa hii foundation yote, alafu sasa ati hii ingine ikae kama imesimama ikiongojea, ati utarudisha hiyo foundation sasa, it will not work. Bwana asifiwe. Haitafanya kazi, haitawezekana. Ni lazima utasambaratisha everything, uondoe kila kitu ili uweke another foundation, ili sasa ujenge kile unataka kuje. Bwana asifiwe. Sasa in the same way, sisi kama Wakristo pia tunahitaji kujua kuondoa foundation ya neno la Bwana na wokovu wa maisha yako ni kusambaratisha maisha yako yote na kuharibu na kuintroduce hali ya kuharibika na kufa, kifo na hata hali ya kuondolewa katika uwepo wa Bwana. Na sasa wewe utakuwa wewe ni rafiki ya dunia, na neno linasema yule ambaye ni rafiki wa dunia kabisa, yeye ni adui wa Mungu. You have already registered yourself as an enemy wa Mungu aliyekuumba. Haleluya. Na hauwezi kusema ya kwamba mimi wacha kwanza nifanye hiyo kazi kwa sababu nina expect Mungu understand. Hapana. Kwa sababu kama wewe hauko katika ufalme ule mwingine wa shetani, ni lazima iwe ya kwamba umeshaelewa vizuri sana unahitaji Mungu, unahitaji neno na unahitaji wokovu aliyokupatia. Hiyo ndio mark ya kuonyesha kwamba kuna uhusiano kati yako na wewe. Utakapoondoa hiyo, umeondoa Mungu, umeondoa ukweli na umeondoa uhai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku hii ya leo Mungu anatuonyesha kwamba there are God's directives that cannot be put away from our lives. La kwamba tukiyafuata sisi ndio tutafaidika. Kwa maana Mungu haishi hapa dunia, anaishi kule yuko. Sisi ndio tunaishi hapa duniani na tunahitaji huyu Mungu aliye kila mahali. Bwana asifiwe. Hayuko tu mahala juu, yuko kila mahali. In other words, his dominion and his kingdom is everywhere, kila mahali. Lakini shetani hayuko kila mahala, ingawa utapata ya kwamba hata mapepo yako kila hapa duniani yapo, na kule kuzimu na kule ambako wanatawala, huko ndio wako. They are not everywhere, lakini wako kule ambako wanatawala. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunahitaji kujua kwamba yeye aliyeumba mbingu na nchi anatuagiza wakati kama huu, majira kama haya, tusiache neno la Bwana, tusisonge mbali nalo, to the right, to the left. Joshua aliambiwa kaa hapo katika hiyo njia, pigana ukiwa hapo katika hiyo njia. Haleluya. Hata mkiingia Canaan, wewe shikilia neno kabisa. Don't care about their philosophies. Don't care about their teachings and what they know in Canaan. Hallelujah. Wewe shikilia neno kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno halikuwa liondolewe hata mahala hata moja. Anywhere in the word of God, in the Old Testament, in the New Testament, hakuna mahali ambapo neno lilikuwa liondolewe kabisa. Neno ni Mungu na Mungu ni neno. Ukiondoa neno, umeondoa Mungu. Wewe na Mungu, there is no collaboration. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo huwezi kuondoa Mungu alafu anze kusema Mungu nisaidie, nisaidie. How is he going to help you and you're the one who is rejecting him? Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hapo sasa tunakumbushwa ya kwamba wakati huu wa mwisho, majira haya ya mwisho na wakati huu na safari ambayo tunatembea ndani yake, hii safari inahitaji msingi wa neno. Hii safari inahitaji ujue ukweli. Na hii safari ukweli unapatikana kwa neno. Na ukweli ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hakuna mahala ambapo wewe kama Mkristo katika safari hii ya Ukristo unahitaji kuingia katika deception ili ya kwamba sasa usaidike in the deception. Lakini neno linasema, neno anasema Yesu ambaye ni neno, ya kwamba unahitaji ukweli unaotoka kwake. Unahitaji macho inayotoka kwa Yesu Kristo aliye ndani yako. Haleluya. Usimwondoe Yesu. In John 15 tumeambiwa vizuri, kaa ndani yake na yeye akae ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima wewe uamue ya kwamba hakuna kukaa mbali na huyu Yesu. Ni lazima ukae ndani yake. Na kwa hivyo hiyo itakuwa ni ishara moja ya kuonyesha ya kwamba wewe utamaliza safari. Ni ishara moja ya kusema wewe vita vyako Mungu atakuwa pamoja na wewe katika vita hivyo. Haleluya. Na kwa hivyo ni vizuri tujue jambo la pili ya kwamba vita tunavyovipigana ni Mungu mwenyewe anavyovipigana. Haleluya. Lako ni kulitii neno la Bwana. Kwa hivyo tunahitaji kutii neno lake na kusimama na uagizo wake Mungu, na pia kumwachia yeye aweze kukupigania, aweze kukuongelesha, aweze kutuma sauti yake katika safari yako. Kwa hivyo tuko kwenye safari, tunatembea. Kuna kule tumetoka, lakini kuna kule tunaelekea. Na ni lazima tupate direction inayotoka kwa Yesu Kristo. He knows the direction, kwa maana kuna adui anayeweka traps, anayeweka places ambayo wewe usiweze kufika na usiweze kusimama na usiweze kuelekea katika njia inayofaa. Ataweka njia zingine za kukupotosha wewe. Haleluya. That is the danger. Kwa hivyo pia katika safari na katika vita ni vizuri ujue kwamba there are dangers. There are gains and there are dangers. Na sasa hizi dangers kuna adui. Kwa hivyo unahitaji uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa Mungu ili akuwezeshe, akupiganie, akusaidie kujua wewe unahitaji kufanya nini, when and where and how. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe uko katika hizo vita, si ati ya kwamba Mungu atakupigania sasa ukae wewe bure. No, ni kuna hiyo part yako, kuna part yako ya kuomba, kuna part yako ya kusimama na neno, kuna part yako ya kukiri neno la Bwana, kuna part yako ya kufikiri mambo ambayo Mungu anakuambia ufikirie katika hiyo safari. Haleluya. Kuna perspective ambayo unahitaji kuwa nayo ambayo ni ya kiungu, ambayo ni positive. Na hayo yote ni mambo ambayo shetani anapingana nayo. Na kwa hivyo tunaagizwa katika hii safari tujue kwamba Mungu angetaka uweze kutii hilo neno lake ili uweze kujua sauti yake zaidi. Shetani angetaka kufunga sauti ya Mungu isije katika maisha yako ili usipate usaidizi. In other words, angetaka kufunga mlango wa mahala ambapo Mungu atapitia aingie katika maisha yako. Haleluya. Kama Mungu ametuambia tumtii katika zaka, amesema tumtii katika kujipeana sisi kama dhabihu, a sacrifice before the Lord, then we have to sacrifice ourselves to do what God has told us to do. Bwana asifiwe. Iwe ni kufanya maombi na kufunga, iwe ni kujileta mbele ya Mwenyezi Mungu na kujibwaga na kumwomba na kumsifu, iwe ni kumtumikia kwa njia yote, you are obeying the Lord God Almighty who created you. Hallelujah. Aliyekuita, anayetembea na wewe kwenye hii safari. So ukifanya hayo, unafanya roho yako iwe na hali ya kukamilika, kujua ya kwamba you will make it. You need that assurance ya kuweza kujua you will make it. Hallelujah. Kwa hivyo safari tunayotembea, tunahitaji kutembea tukijua kwamba tutafika kule tunaelekea, na tutafika tukiwa tumeelekezwa na Mungu, kwa maana anajua direction. Hallelujah. Na jambo lingine la tatu ni ya kwamba Joshua akaambiwa ya kwamba hakuna yeyote atakapotii haya maneno ataweza kumwangamiza na kumshinda, na ya kwamba hakuna Ya kwamba miguu yake itaweza kumiliki kule anakoelekea, na huko ni Kanaani. Miguu yake itaweza kumiliki. Bwana asifiwe. Ya, na kwa hivyo Mungu alikuwa ana maono, anamwambia hii miguu yako itakanyaga in many cities, many counties, many nations. Labda wewe Mungu anakuambia you will go to many nations. Bwana asifiwe. Labda anakuambia nitakupeleka kwa platform nyingi. Kuna ile maono ambayo Mungu anakupatia ndani yako. Wewe na Mungu mnajua maono ambayo mnafuatilia, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo anakuambia ya kwamba you will make it. Anakuambia kwamba ndoto ulio nayo itakamilika. Anakuambia hiyo nyumba utajenga. Anakuambia hizo fedha ambazo umeomba na unangojea zitafika. Haleluya. Naye shetani ako pale anakuonyesha haitawezekana, haifai na mambo kama hayo, lakini Mungu anakuambia utamiliki. You will possess, you will possess your blessing. Utaweza kumiliki baraka zako, utaweza kumiliki utakapoweza kuweka miguu yako, kwa sababu miguu yako imebarikiwa, kwa sababu Mungu amekupatia kibali. Haleluya, amekupatia favor, na kwa sababu Mungu amepitisha hayo maono, amesema ya kwamba mimi nitakamilisha yale utakayo, the desires of your heart, atakamilisha hayo mambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoongea na yeye katika maombi yako anasikiza, na kuna yale ambayo mnaelewana na yeye. Hii ni safari ambayo kabisa ina changamoto kali, lakini Mungu anataka tuangalie the benefit of it, the gain ya kutembea pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu anakujulisha kwamba utafika pale, utasimama imara, utaweza kusimamisha wokovu wako. Saa zile shetani anakuambia kwamba utapoteza, ama ya kwamba haufai, ya kwamba kuna mambo ulifanya mabaya. Kwa hivyo wewe hata usikuje kanisani, hata usikuje katika fellowship, hata usifanye 1 2 3. Huyo ni shetani ambaye anafunga baraka za Mungu na anakufungia wewe ushirikiano wako na Mungu. Haleluya. Na kwa hivyo kama Joshua tutahitaji kusimama na kutembea katika mwelekeo ambao Mungu sisi ametuagiza na ametupatia kibali ili tuweze kujua yale yatamfurahisha na yale yataweza kuleta benefit katika maisha yetu. Haleluya. Kuna faida katika maisha yetu ya kutii tunapoingia katika vita vya kiroho. Na kwa hivyo Mungu anatuagiza ya kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kumiliki. Kuna mambo unaweza kumiliki ambayo ni mambo ya kukupotosha, ambayo ni mambo ya kukughadhabisha, na hata mambo ya kukuweka huzuni ndani yako. Kwa hivyo pia ni vizuri uwe na hekima ya kujua ni nini hiyo I am possessing, ninamiliki nini. Haleluya. Hawa walijua wanamiliki Canaan. Kwa hivyo ni lazima wangejua direction ya Canaan, waingie Canaan, waende katika kila city ambayo Mungu alihitaji waingie ndani yake, na sasa pia miliki vile ambavyo Mungu anawaambia. Haleluya. Kuna mahali aliwaambia wazunguke ukuta fulani, wakuka wakipiga tarumbeta. Hiyo sasa ni strategy ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo pia ni wakati wa kuwauliza Mungu, nipatie ushauri, nipatie hekima, nionyeshe jinsi ya kumiliki. Bwana asifiwe. Nionyeshe njia ya kutembea katika hii safari, kwa sababu zile vitu nilijua kuna zingine hazitafanya kazi at a particular time, lakini kuna zile ambazo kabisa when you apply what God wants you to apply, it will work at that time. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo jinsi ya kumiliki tunahitaji pia kujua kwa Mungu, kwa sababu shetani pia ana strategy zake za kumiliki mambo ambayo haifai, mambo ambayo ni ya kughadhabisha, mambo ambayo ni ya kuharibu, mambo ambayo ni ya kuuproot kile Mungu amepanda. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kazi yako ni kupariria yale Mungu amepanda ndani yako, ili shetani asiibe, ili shetani asichukue. Roho yako ni Lazima andaliwe vizuri unapokuja katika nyumba ya Bwana, ili uweze kutoka hapa na neno, utoke na neema ya Bwana na baraka na hata favor yake, si ndio? Na tuliambiwa ya kwamba kuna many types of hearts. Bwana asifiwe. Kuna zile ziko stony, kuna zile ziko na miba miba, kuna zile hivyo hivyo, na kuna zile kabisa kuna zile zinakaa ya kwamba ziko kwa mawe, na kuna zile kabisa ni roho ambazo zimeandaliwa na mchanga wake ni safi na uko tayari kupokea. Sasa sisi tunahitaji kuwa kwa hiyo category. Bwana asifiwe. Ya roho ambazo zinaandaliwa, zinapokea, inachukua kama sponge. Bwana asifiwe. Vile sponge imekauka, ukiweka maji inafanya nini? Inakunywa, inachota, inachota vizuri. Sasa itaweza kufanya kazi inayofaa. Na kwa hivyo roho yako pia inahitaji iwe mchanga huo ambao unapaliliwa, unatengenezwa. Mungu akasema sasa ni wakati wa kutoa weeds. Sasa wewe unakubaliana na Mungu ya kwamba these weeds are not needed. Saa hiyo ndio shetani anakuambia you need this weed. Sasa wewe wacha ikae hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kuwa na vita kwa sababu kuna sauti mbili ambazo zinapambana. Sasa wewe ukiwa upande wa Mungu, it will be more better kusema ndio kwa Mungu because you know you belong to God. Hallelujah. Yule na yeye anajua sio wa Mungu, atakimbia kufuata shetani kwa sababu anajua benefit za kishetani ni zile ameambiwa na shetani na kabisa haziwezi kuambatana na Mungu. Bwana asifiwe. That is the difference. Na kwa hivyo Joshua ni lazima angefuata Mungu, kwa maana wakiingia Kanaan watapatana na watu huko. Hawa watu hawamjui Jehova, hawajui njia zake, hawajui hata ufalme wa Mungu, na kwa hivyo watakuwa threat ya kufanya wao waanguke katika wokovu wao. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa danger. Kwa sasa hata sisi kama Wakristo, kama tunahitaji kutembea na Mungu, basi ni lazima tujue ni nini tunamiliki. What are you possessing? Are you possessing what is acceptable before God? Are you unamiliki yale ambayo yatamtukuza Mungu, ama unamiliki mambo ambayo kabisa ni ya kusambaratisha na kusambaratisha hata maisha ya watu wengine? Yale unamiliki katika maneno yako inajenga ama inaangusha na inaondoa na inaweka uchungu ndani ya wale wengine. Matendo unayotenda, unamiliki yale ambayo ni ya kujenga kwako nyumba, kujenga ndoa yako, kujenga watoto wako, kujenga kanisa la Bwana, ama sasa hii ni maneno, mambo unatenda ambayo ni ya kughadhabisha, labda hata kusambaratisha na hata kuharibu kile Mungu ameweka, kile baraka ambazo amepanda. Sasa labda wewe unafanya kazi kama shetani ya kuja kuweka zile zinaitwa nini hizo weeds? Magugu. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukimiliki kazi ambayo ni ya shetani, huduma ya shetani ni kupanda magugu. Bwana asifiwe. Nayo huduma ya Mungu ni kukuja, he is the gardener. Anakuja kufanya nini? Kupalilia na kuondoa magugu, alafu anapanda baraka zake, neema yake, anakuelekeza. Bwana asifiwe. Anakupea upendo, anakupea amani. Hizo ni vitu ambazo shetani hawezi kupeana. What are you possessing? Unamiliki nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo siku Mungu anatukumbusha na kutuuliza maswali na kutufanya sisi tutembee katika safari yetu tukijiuliza, what am I possessing? Ninamiliki nini? Hii ni ambayo ninamiliki itamfurahisha ama haitafurahisha Mungu? Itajenga kanisa ama italeta vita na labda hali ya kutoelewana na labda confusion? Ni nini ninamiliki? Kwa hivyo ni vizuri tujiulize na tufanye kama vile Mungu alimwagiza Joshua ili asipotoshe hawa watu. Kwa hivyo Joshua, it was very important for him to obey the directive ili na hawa watu wasifanye nini? Wasipotee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hangefanya What anybody else is doing, because he's the one who has been given the word. Bwana asifiwe. Yeye ndio amebeba hii directive. Whose directive are you carrying? Unabeba maagizo ya nani? Bwana asifiwe. Ni vizuri tujiulize na tuende katika uwepo wa Bwana na tufanye repentance mahala ambapo tumepotoka, na tufanye hali ya kuambatana na Mungu katika safari, na tufuate na tumiliki yale Mungu anataka tumiliki, na tumfuate yeye na tutii yeye, na pia tujenge kule ambako Mungu anataka sisi tuweze kujenga, kwa sababu Mungu wetu ni mfinyanzi. He is the potter. Bwana asifiwe. Anajenga. Kuna yale anaharibu ambayo ni si ya kujenga na kusaidia. And so he is the potter. Akikujenga, akikutengeneza, anajua kusudi lako, ataendelea kusupport kusudi lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusudi ambalo si la Mungu, Mungu hataweka support into anything he did not create or mold or make. Hallelujah. Yeye ndio mfinyanzi. Wewe sasa, wewe ni udongo, na Mungu anakuelekeza, anakusaidia, anakujenga, anakutengeneza. Haleluya. Anakutengeneza ili ukuwe smart, ukuwe beautiful. Haleluya. Ukuwe intelligent and knowledgeable in the ways of God. Haleluya. Kuna safari, sisi tu wote tuko kwenye safari. Tafadhali hii safari wacha iwe na mark ya Mungu na Roho Mtakatifu. Wacha iwe na mark ya Mungu aliyetuita. Tusipoteze kujua ni nani alituita. Tusipoteze kujua ni nani anakufinyanga. Haleluya. Anapokupeleka katika nyumba ya kukufinyanga, be sure it is God who is molding you. Isiwe shetani ameingia hapo na amejifanya yeye ndio mfinyanzi, anaanza kukujenga style nyingine Mungu hakukwambia na hakukutengeneza. Know who you are dealing with. Hallelujah. Joshua ni lazima hangepoteza focus yake na Mungu, hangefuata any other directive, ni lazima angefuata huyo Mungu. Na kwa hivyo siku hii ya leo Mungu anatuagiza, na pia ni lazima hawa watu wangetii kile Joshua anaambiwa na Mungu. Na ndiposa pale katika Hebrew, na sitaenda pale kwa sababu ya wakati, tunaambiwa let us respect our leaders and our authorities. Let us honor them. Hallelujah. Let us not make their work to be hard. Bwana asifiwe. Wacha tuweze kuheshimu kile Mungu ameheshimu, na sasa wewe ukae katika laini yako na wao wafanye yao, na watakapokiuka pia watapatana na kiboko cha Mungu, kwa sababu Mungu pia hata expect ya kwamba watafanya the opposite ya kile waliwekwa hapo wafanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana naye pia waangalia, yuko hai, anawaona, na pia ana haki ya kuwaelekeza na kuwaonyesha here you're right, here you're on the wrong. Hallelujah. Na kwa hivyo siku hii ya leo Mungu anatupatia hiyo encouragement ya kujua kwamba tunahitaji kufuata maagizo haya ya Mungu. God's directive will save our lives. It will protect our lives. It will keep us in the way of the Lord. Tutaweza kumaliza safari tutakapofuata maagizo haya Mungu anayotupatia, akiwa na ukamilifu kabisa ya kwamba tutamaliza safari hiyo tutakapofuata. Bwana asifiwe. Mungu awabariki, awatende mema, awajaze nguvu na awaendeleze katika hali safari unayo tembea ndani yake, ambayo Kristo yeye ndiyo kiongozi wa kanisa lake. He is the head and the master. Bwana asifiwe. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, twakuheshimu, twakuhimidi na tunakuabudu. Twasema asante kwa maana neno lako la jenga, neno lako la tuelekeza na pia la tuinua. Na siku hii ya leo Baba, tunahitaji neema ya kuzidi Mungu Baba kufuata maagizo yako, na hasa Mungu Baba tuweze kumiliki yale ambayo unatuelekeza ili tuweze kumiliki katika maisha yetu. Baba, tufundishe jinsi ya kudumisha Yale ambayo umepanda ndani ya maisha yetu. Baba, tusaidie tuwe baraka kwa wale ambao tunaongoza, wale ambao kabisa tunashiriki pamoja, wale ambao kabisa tunafuata kwa sababu wanatuongoza. Jehova, tunaomba hekima itokayo kwako, ili Baba tusipotoke, lakini Baba tuweze kuishi katika uwepo wako. Baba, tuweze kupata Mungu Baba usaidizi wako unapotufinyanga, unapotujenga na kutuinua. Baba, tutaweza kusema ndio kwako na tutazidi Mungu Baba kunyenyekea katika ufalme wako. Twakushukuru, twakuhimidi, kwa maana tunajua safari tunayotembea ndani yake Baba tutaweza kumaliza, tutaweza Mungu Baba kupata ushindi utokao kwako, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa maisha yetu, na pia wewe Mungu Baba ni mfinyanzi wa maisha yetu. Twakushukuru na tunakuhimidi. Ni katika jina la Kristo aliye Mwokozi wetu tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. God bless.